Yusufu alikuwa mwana aliyependwa sana na baba yake Yakobo. Siku moja, Yakobo alimpa vazi zuri la rangi nyingi. Yusufu, nimekutengenezea vazi hili maalum kwa sababu nakupenda sana.
Asante sana baba. Nakupenda baba.
Ndugu zake walitazama kwa mbali wakiwa wamejawa na wivu.
Kwa nini yeye apewe kitu cha pekee kila mara? Baba anampenda kuliko sisi.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ndugu zangu sikilizeni, niliota ndoto. Tulikuwa tunafunga mafungu ya ngano na mafungu yenu yakainama mbele ya langu. Ndugu zangu, sikilizeni.
Unamaanisha utatutawala?
La hasha, sikilizeni tu. Pia niliota jua, mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Hilo halitatokea.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Baba yake akamtuma akawatazame ndugu zake.
Yule mwotaji anakuja. Tumtupe shimoni.
Tafadhali ndugu zangu, msinifanyie hivyo. La, msiweke!
Tazameni, wafanya biashara wanapita. Badala ya kumua, tumuuze.
Yusufu akipelekwa Misri na kuuzwa kama mtumwa. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, ofisa wa Farao, mkuu wa askari walinzi, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Mke wa Potifa akamshtaki Yusufu kwa uongo, akapelekwa gerezani.
Umenitendea vibaya, lazima ulipe.
Sikutenda kosa lolote.
Farao akawaghadhibikia maofisa wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji. Akawatia katika ulinzi nyumbani mwa mkuu wa askari, humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Wakaota ndoto.
Niliota ndoto kuhusu zabibu na kikombe.
Mungu atanisaidia kueleza. Ndoto yako ina maana utarejeshwa kazini baada ya siku 3.
Na mimi niliota kuhusu vikapu vya mikate.
Ndoto yako ina maana hutapona.
Alivyotafsiri Yusufu ndivyo ilivyokuwa kwa wale maofisa. Baada ya muda wa miaka 2, Farao naye akaota ndoto.
Niliota ng'ombe 7 wanene na 7 wembamba. Maana yake nini?
Kuna mtu gerezani anayeweza kutafsiri ndoto.
Huyo mtu aletwe mara moja. Je, unaweza kueleza ndoto yangu?
Si mimi, bali Mungu atatoa tafsiri. Ndoto yako ina maana hii. Kutakuwa na miaka 7 ya mavuno mengi na kisha miaka 7 ya njaa kali. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri.
Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Basi wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Ikaja miaka ile 7 ya shibe, Yusufu akakusanya chakula chote cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri. Akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno. Miaka 7 ya njaa ilipokuja, Yakobo aliwatuma watoto wake waende Misri kununua chakula.
Nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Nendeni huko mkatunulie chakula, tupate kuishi wala tusife.
Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali.
Wapelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi.
Hasha bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula. Sisi watumwa wako tuko 12, wana wa baba mmoja, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko.
Kama ni wa kweli, mkamlete ndugu yenu mdogo, hivyo maneno yenu yatahakikishwa, wala hamtakufa.
Ndugu zake Yusufu walirudi Kanaani na kumwelezea baba yao yaliyojiri. Baada ya chakula kuisha, baba yao aliwatuma tena, ila mara hii iliwapasa kwenda na ndugu yao Benjamini.
Bwana wangu, tumekuja na ndugu yetu kama tulivyosema.
Ndugu yenu? Mmesema kweli?
Naye Yusufu alipomwona Benyamini pamoja nao, akamwambia mtumishi awalete nyumbani kwake na aandae chakula wale pamoja.
Mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri.
Tusamehe Yusufu.
Yusufu? Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinituma mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Basi Yakobo akahamia Misri kwa mwanaye Yusufu, yeye pamoja na watoto wake wote na jamaa zake, nao wakaishi huko. Stori ya Yusufu inatufundisha kumtumaini Mungu katika hali zote. Yusufu alipitia matatizo mengi, aliuzwa na ndugu zake, akawa mtumwa na hata akawekwa gerezani huko Misri. Lakini aliendelea kumtumaini Mungu. Hii inatufundisha kuwa hata wakati maisha ni magumu, tunapaswa kumwamini Mungu. Ndugu zake walimtendea mabaya sana, lakini Yusufu aliwasamehe walipokutana tena. Hii inatufundisha kuwa kusamehe ni jambo muhimu sana. Ingawa ndugu zake walikusudia mabaya, Mungu aliyageuza kuwa mema. Hii inaonyesha kuwa Mungu ana mpango mzuri hata katika hali ngumu.